Day, siku mpya kabisa. Mimi Kaka Mkuu kukaribisha katika ile show ya elimu, vipaji, lakini pia kuhamasisha, au sio bwana, vijana ambao wako katika shule mbalimbali ambazo mimi nakuwa natembelea. Leo niko Sinza, au sio bwana, na leo nimeitembelea shule hii hapa, Sinza Tower Secondary School. Kama kawaida moto yao ni hiyo hapa, quality education. Karibu sana kwa pamoja tuweze kujifunza, karibu sana tuweze kuona maisha ya wanafunzi kutoka Sinza Tower Secondary. Mimi ndo kaka mkuu Kevo na kukaribisha, au sio bwana, nusu saa yenye ujazo ambao naamini, au sio bwana, utaburudika lakini pia utaelimika. Njoo. Yes, bwana, hii hapa ndo ile time ya Q&A, au sio bwana? Ndani ya Sinza Tower Secondary School, time ya kupima na kufikisha mbongo za majirani zetu. Je, watashine au watakuna kidevu? Njoo, njoo, njoo. Njoo nianzie huko. Ngoja nianze hapa na brother huyu hapa, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh.
Uko tayari?
Niko tayari.
Unasoma masomo ya science au unasoma masomo ya arts au unasoma masomo ya biashara?
Mimi nasoma masomo ya business.
Ya business.
Yes.
Oh, biashara hiyo.
Commerce bookkeeping.
Okay, vizuri kabisa. Sasa mimi wewe nakutoa huko kwenye maswali na kurudisha kidogo kwenye historia, si ndio? Na kwa sababu na mko na washikaji hapa, mtasaidiana wote kwa pamoja, au sio bwana? Kuna two events ambazo mimi nawatajia, event mbili, matukio mawili, alafu nyewe mtaniambia ilitokea mwaka gani. Tukio la kwanza ni Mandela kuachiwa huru, alafu tukio la pili ni Namibia kupata uhuru. Haya matukio yote yalitoka katika mwaka huu mmoja. Je, ni mwaka gani? Diskasini hapo, diskasini kidogo hapo, mniambie ni mwaka gani. Diskasini hapo kidogo. Namibia ilipata uhuru, lakini pia Mandela huyu, Nelson Mandela huyu ambaye alikuwa rais wa Afrika Kusini aliachiwa huru. Yes. Waniambie aliachiwa huru mwaka gani, lakini pia Namibia ilipata uhuru mwaka gani? Mmeshapata jibu eh? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Samson Nangisi.
Tuambie ilikuwa ni mwaka gani?
1992.
1992. Hapana. Twende namna hii, kidevu namna hii. Wote sasa itabidi ndo. Bwana, ngoja niwaambie bwana, hiyo ilikuwa ni mwaka 1990, au sio bwana? Vizuri kabisa. Bwana, mambo vipi rafiki yangu?
Poa.
Uko fresh kabisa.
Eh, naitwa Ben.
Unaitwa nani? Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Safi kabisa. Wewe bwana?
Mimi naitwa Ahmed Ahmed, ni kidato cha pili.
Safi kabisa. Sasa nyinyi mnasoma masomo gani? Wewe unasoma masomo
Mimi nasoma masomo ya science.
science, na wewe?
Science.
Science. Sawa. Mimi nataka nijue, what is the name of the apparatus that is used to pick up crawling animals kwenye ile lab, ile biology lab pale. Ile apparatus ya kupick wale waitwa crawling animals.
That apparatus is known as a tweezer.
Tweezer. What about you?
Same.
Sir?
Yeah, tweezer.
Are you sure?
Yes.
Tweezer ikoje?
Iko na it is connected, yani ipo kama line ambayo imekunjwa ambayo ni metallic. Ukiibinya hivi inaenda, lakini ukiacha inarudi at its position.
Sawa. Wewe unafikiri amepatia? Ndio jibu sahihi?
Ah, sio.
Sio jibu sahihi. Kama amekosea.
Eh.
Kosea sana, mmekosea jamani. Mjipigeni kifua na mmesema, tumekosea.
Tumekosea.
Wamejipa moyo, au sio bwana? Tunaendelea bwana, au sio bwana? Hii hapa ni Q&A na hii hapa ni Sinza Tower Secondary. Njoo, njoo. Mambo vipi? Uko tayari?
Ndio.
Nianze na nani hapa? Nani hapa na yuko vizuri? Nani? Tajeni. Wote. Safi, ngoja nianze na wewe. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Selena Mino Ndiambi, nasoma kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza.
Ndio.
Safi. Unasoma masomo gani wewe?
Napenda masomo ya, yaani kusema napenda masomo yote.
Yote. Yaani mimi nataka specifically bana, civics ndo naipenda ama history ndo naipenda ama geography ndo naipenda.
Napenda somo la physics.
Physics.
Yes.
Mbona kama unataka kunitoa mchezoni hivi?
Hapana.
Napenda physics.
Physics.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Kwa hiyo nikikuuliza swali kwenye physics hapo, kwenye somo la physics, uko tayari kabisa kunijibu, si ndio?
Ndio.
Safi kabisa. Mimi nataka niweze kujua, au sio bwana? Kazi ya pivot ni nini?
Bado hatujafundishwa.
Kweli? Ah, acheni mambo yenu bwana. Wewe mko topic gani sasa hizi?
Tupo kwenye topic ya pressure.
Pressure.
Ndio.
So what is pressure? Elaborate a little bit about pressure.
Pressure is a unit acting by force. Pressure is a unit area act by force.
What is the SI unit of pressure?
The SI unit of pressure, Pascal.
Is Pascal.
Pascal. Yes.
100%.
Yes.
Uhakika kabisa.
Ndio.
Uko vizuri?
Ndio.
Bwana. Yuko vizuri. Msisimka namna hii. Vizuri kabisa. Njoo kwa hapa hivi kwa marafiki zako hapa Eunice. Unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Vizuri kabisa. Na unapenda masomo gani?
Yote.
Yote. Vizuri kabisa. Kwenye ramani ya Tanzania. Au sasa usitazame. Ewa, kwenye ramani ya Tanzania. Hii hapa ndo ramani. Au usitazame. Hii hapa ndo ramani yetu ya Tanzania, au sio bwana? Si ndio?
Ndio.
Sawa, mimi nataka unitajie mikoa ambayo iko northern pale, mikoa miwili tu ambayo iko northern mwa kwenye Tanzania. Twende kazi.
Mwanza.
Mikoa miwili, mwingine.
Mara.
Safi kabisa. Yuko vizuri, yuko vizuri. Msisimka namna hii. Na bwana, hii hapa ni Sinza Tower Secondary na hii hapa ni Q&A. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Sijui nianzie wapi? Nianzie wapi? Anzie hapa. Mambo?
Poa.
Kidato cha ngapi wewe Sada?
Cha pili.
Sawa. Msaidie Miss Pina kuspell neno phenomenal. Unajua ukisema oh this work is phenomenal. Lile neno phenomenal nataka ulispell. Sababu tunatumia kwenye sentence za kawaida, si ndio?
Ndio.
Let's go.
P H E N O M E N O L. Phenomenal.
Yaani hapo kwenye O hapo ungeweka A hapo ungesisimka, au sio? Lakini sio mbaya, sio mbaya. Phenomenal, kuna A pale katikati pale afu ndo tunamalizia na L, au sio bwana? Ngoja nije huko. Asante sana Sada, na mmeelewa pale kwenye O pale anaweka A pale, au sio bwana? Ngoja ni njoni huku, mbona mnajificha? Njoo huku, njoo huku. Nyie wawili njooni huku. Sogeni huku. Sawa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Jennifer, nasoma kidato cha pili.
Cha pili.
Yeah.
Sawa. I need to know, au sio bwana? What professions require you to study science subjects? Mention 3 professions.
Engineering, medicine and pharmacy.
Safi. Uko vizuri.
Yeah.
Sema niko vizuri.
Niko vizuri.
Msisimka nione kama uko vizuri kweli. Safi kabisa. Wakati huyo amejibu professions za kusoma, au sio bwana, kwa masomo ya sayansi, mimi huyu hapa nataka yeye aniambie masomo ya arts. Mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Wakuitwa nani?
Nasma Abdurrahman.
Nasma. Sawa, mimi nataka wewe uniambie Nasma, si ndio? Ni professions gani ambazo wewe unaweza kusoma au mtu mwingine anaweza kusoma, si ndio? Aweza kuwa akisoma masomo ya arts.
Ya kwanza teacher. Kwenye somo la geography anaweza katokea cartographer,
Cartographer ni ndo mtu yupi? Mtu tufundishe kidogo na sisi.
mtu ambaye anayeshughulikia mambo ya map, ramani. Mwingine mchora ramani, yes.
Yaani mchora ramani, si ndio?
Mwingine nani? Meteorologist. Meteorologist.
Meteorist ni ndo yupi?
Yes. Ni watu ambao wanajifunza mambo ya kwenye vimondo vimondo. Yes.
Meteorologist, si ndio? Sasa like kama ulikuwa unamtazama au unataka kumsaidia moja, mtasaidia moja.
Aya, lawyer.
Lawyer, vizuri kabisa. Haya, msisimkeni hapo kwa pamoja namna hii, twende 1 2 3. Vizuri kabisa, mko vizuri. Haya bwana, asanteni.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A ndani ya Sinza Tower Sekondari. Tumejifunza kwa pamoja nikiwa na majirani zangu kama unavyoweza kuwaona, au sio bwana? Ehe, next time pia takuja kwenye shule yako na wewe niweze kujua utashine ama utakuwa na kidevu, lakini naamini utaweza kushine, au sio bwana? Mimi pamoja na majirani zangu nataka tushine hapa. Mko tayari jamani? Nikisema Sinza Tower.
Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey. Na noite já estamos a inventar que já temos bué que estamos a bater. Hey. Só queremos viver. Só queremos viver.
Yes, mambo vipi? Karibu sana sana sana. Hii hapa ni Kimbweta, sehemu ambayo tunazungumza, au sio bwana? Ehe. Na leo bwana, ndani ya Sinza Tower nikiwa na majirani zangu hapa, nataka tuzungumze, je, ni masomo gani yenye tija zaidi, au sio bwana? Yenye tija zaidi, mwanafunzi anatakiwa ayasome ukiwa nchini Tanzania hapa, au sio bwana? Ehe. Na wewe pia najua unajua ni masomo gani yenye tija Tanzania unatakiwa uyasome wewe kama mwanafunzi. Tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa tutaidadavua mada hii kinaga ubaga, usiondoke. Yes, we are back. Karibu tena kama nilivyokuambia, au sio bwana? Ehe, ninaamini kwanza hiyo fact ambayo wewe umeweza kujifunza utahakikisha na mwenzako naye anajifunza ili kwa pamoja tupate knowledge, si ndio? Safi kabisa. Mambo vipi jamani?
Poa.
Mko fresh eh?
Fresh.
Nianze na nani? Ngoja nianze na Ahmed.
Kwa majina naitwa Ahmed Ahmed, nipo kidato cha pili.
Safi kabisa. Ahmed, kwako endelea kushika hiyo mic. Mimi na swali langu nauliza. Wewe unafikiri ni masomo gani ambayo yana tija zaidi kuyasoma Tanzania?
Kwangu mimi naona masomo yenye tija zaidi kusoma Tanzania ni science.
Kwa nini?
Kwa sababu science inaleta ajira. Kwa mfano daktari, madaktari wengi ili mradi waweze kupata kazi inabidi wasome science kuhusu mambo ya biolojia, physics, kuweza kutumia vifaa ambavyo wanavyosaidia watu. Na pia vifaa vingi vya kiteknolojia hutumika na hutengenezwa kwa sababu ya ujuzi wa science.
Safi kabisa. Safi kabisa Ahmed. Vizuri kabisa. Intisar, kwa upande wako unafikiri ni masomo gani yenye tija zaidi kuyasoma Tanzania?
Kwa mimi nachagua science kwa sababu science inatusaidia kwenye mambo mengi na kupata ajira ni rahisi na muda mwingine ni ngumu. Kwa sababu science inasaidia kupata ajira. Kivipi? Kwa mfano kuwa madaktari na engineer. Nije kwenye upande wa engineer. Kwenye upande wa engineer hapa Tanzania inatusaidia mambo mengi. Kwa mfano kutengeneza hospitali ambazo zinaweza kutusaidia madaktari na pia kwa serikali. Na tukitumia kwenye upande wa daktari, inasaidia kusaidia maisha ya watu.
Okay, sawa, sawa, vizuri kabisa. Baadaye nitarudi nina swali kwako, utaniambia unataka kuwa nani baadaye. Hilo na reserve mpaka baadaye. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Msisimka kidogo namna hii. Vizuri kabisa. Mimi nataka kufahamu kwa upande wako, je, ni masomo gani ambayo yana tija zaidi? Wewe kama kijana Mtanzania unatakiwa uyasome, yaani pate skills zile.
Kwangu mimi naona ni arts. Kwa sababu gani arts? Arts mtu anaweza kuwa mwanasheria. Na mtu akiwa mwanasheria anaweza kutetea haki za watu nchini. Na pia umuhimu mwingine wa arts ni kuwa mwanamuziki. Ya, kwa mfano kuimba muziki ya Bongo Flava, ya muziki ile ya Quran sijui.
Sasa
Ya.
unamkubali nani zaidi katika michano Tanzania? Nani? Yeah.
Nakubali msanii anaitwa Mario.
Mario. Sawa sawa. Unaweza kuimba nyimbo yake kidogo au baadaye?
Baadaye baadaye.
Baadaye, poa. Junior, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Rafiki yetu hapa amesema yeye masomo ya arts zaidi, au sio bwana? Na wenzetu hapa nao wamesema science. Kwa upande wako wewe unafikiri masomo gani ambayo yana tija zaidi utakiwa kuyasoma Tanzania?
Kwa sasa nahisi masomo yenye tija zaidi nchini ni masomo ya science, kwa sababu mtu anakuwa na chance kubwa na option nyingi afanye nini baada ya kumaliza masomo. Mfano, mtu akimaliza form 4, ile knowledge aliyokuwa nayo ya science, mtu anaweza akajiajiri. Mfano, kwenye chemistry tunasoma jinsi ya kutengeneza sabuni. Kwa kama mimi nikimaliza form 4, hata ikitokea sijafaulu kwenda 5 na 6, naweza nikaamua nijianzishe biashara ndogo, labda nitengeneze sabuni. So science inakuwa ina option nyingi, lakini hata arts, mtu anaweza akasomea arts akawa mwanamuziki, akawa mwanasheria. So almost masomo yote yana chance, ila science ndio best option.
Tuseme wewe mwenyewe binafsi Junior, si ndio? Wewe unataka kuja kuwa nani baadaye?
Ndio. Mimi ningetamani kuwa doctor.
Daktari wa wanyama, wa binadamu?
Yeah. No, natamani niwe daktari wa wanadamu ili nisaidie tu watu. Niwe na impact kwenye society.
Sasa na ushajua ni masomo gani ya kusoma hapo baadaye, si ndio?
Yeah, PCB.
PCB vizuri, ambayo ni physics.
Yeah. Chemistry na biology.
Okay, uko vizuri sana. Hili swali lilikuwa linakuja kwako na yeye niweze kujua pia wewe baadaye unataka kuja kuwa nani?
Mimi pia nataka kuwa daktari, daktari wa wanawake. Kwa nini nachagua madaktari wa wanawake?
Hivi daktari wa wanawake ndio gynecologist?
Yeah, gynecologist.
Sawa sawa.
Kwa nini nachagua kuwa gynecologist? Kwa sababu sasa hivi nchini wanawake wengi wanakuwa na matatizo kama ya kansa, wengine pia wanateseka kwenye kupata mtoto, so I need to help them for that.
Unataka kulitatua hilo tatizo vizuri sana.
Yeah.
Na unafanya jitihada gani sasa hivi kuhakikisha kwamba unasoma masomo yako na unafikia katika hiyo level ambayo unataka kufika?
Kwa mimi natumia njia yangu moja ambayo kila siku mwalimu akifundisha somo hili lazima niende nikalipitie nyumbani na siwezi kuliacha lipite.
Sawa sawa. Vizuri kabisa. Masomo ya sayansi hayo bwana, daktari kutatua matatizo. Ahmed, wewe bwana baadaye unataka kuja kuwa nani brother?
Mimi nataka kuja kuwa pilot.
Wow, nice, nice. Bwana, safi kabisa. Kwa nini?
Nataka kuwa pilot kwa sababu I was inspired by most of my family members. Kwa sababu baadhi yao walikuwa wanasoma science, walitaka kuachieve kuwa mapilot lakini hawakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo nataka kuongoza familia yangu kwa kuwa pilot wa kwanza katika familia yangu.
Bwana, safi kabisa, safi kabisa. Hivi ni nani, sio lazima umtaje jina, ila ni nani ambaye kwenye familia alitaka kuwa pilot afu akashindwa? Mimi nataka umwahidi pale kwamba wewe ndio utaokoa jahazi.
Mimi niko na kakaangu mmoja anaitwa Fahdi. Yeye alitaka kuwa pilot lakini akashindwa, lakini kwa bahati nzuri kwa uwezo wa Mungu akaja kuwa daktari.
Safi kabisa. Kwa hiyo unataka kuja kuendesha, kuongoza ndege.
Ndiyo.
Vizuri kabisa, safi kabisa. Ehe. Nije kwako. Unataka kuja kuwa nani?
Nataka nije kuwa accountant.
Accountant. Masomo ya biashara hujayataja hapa lakini nataka kuja accountant, masomo ya biashara hujayataja. Hem, tuambie kufika kuwa accountant ni masomo gani unatakiwa kuyasoma?
Inabidi nisome math, bookkeeping pamoja na commerce.
Hayo ni masomo ya biashara, si ndio?
Ndio.
Safi kabisa. Na umejiandaaje ili kuhakikisha kwamba haya masomo haya yanatoka nikiwa kipanga, natoka nikiwa yani A student?
Nimejiandaa kwa kupanga ratiba yangu nyumbani, kusoma kwa bidii ili nije kufanikisha ndoto zangu.
Sasa kwa hiyo ile swala la mwanasheria na mwanamuziki tunaliweka pembeni.
Ndio.
Hayo inakuwa ni hobby.
Hiyo kama hobby tu.
Kama hobby. Wewe unapenda kuimba?
Yeah. So sana.
Sio sana. Yeye amesema kwamba masomo ya kusoma ni historia, unaweza kuja masomo ya arts, unaweza kuja kuwa mwanasheria, afu pia baadaye hata mwanamuziki. Akasema msanii amkubali ni Mario. Lakini pia yeye mwenyewe anataka kuja kuwa accountant baadaye. Kwa hiyo kwenye masuala ya mahesabu na vitu kama hivyo. Junior, kwa kumalizia kwako Junior. Kwa nini tuseme, kwa nini asilimia kubwa ya wanafunzi wanaangalia zaidi masomo ya sayansi kuliko haya mengine ya biashara na arts? Wewe unafikiri changamoto ni nini?
Ya, kama nilivyosema mwanzo ni kwa sababu yana wide range ya options. Mtu akimaliza ana chance kubwa. Hahitaji kufaulu sana ili kupata ajira. Yaani kwa mfano maloya ni wengi. Maloya ni wengi ila madaktari sio wengi kama maloya. Ndio maana hadi sasa hivi kuna hospitali zipo ila madaktari hawapo. So unaposoma science unakuwa na option nyingi. Naweza nikasoma science nikaanzisha tu ka dispensary kangu nikawa napata income.
Sawa sawa.
As compared nikiwa lawyer mpaka nisubiri kuajiriwa nianzishe kampuni, yani sio rahisi.
Safi kabisa. Nashukuru bwana. Jamani, asanteni sana. Mmetisha, nipe tano bwana. Hey, hapo kweli ilikuwa ya nguvu kweli kweli. Junior, safi kabisa bwana.
Hii hapa bwana ilikuwa ni Sinza Tower. Majirani zangu hapa tulikuwa tunazungumzia, je, kwa hapa Tanzania masomo gani ambayo yana tija zaidi kuyasoma, sio bwana? Baadhi ambao wamesema masomo ya science, kwa rafiki yangu hapa akasema yeye arts, au sio bwana? Lakini yeye anaenda kupiga accounts. Mjanja sana bwana. So naamini na wewe pia najua kuna masomo ambayo unayachagua na unaona yana tija zaidi kwako wewe. Kama unaona lina tija basi lifanye, au sio bwana? Na kama unaona ndio sehemu ambayo wewe utaenda kutafuta solution, au sio bwana, suluhisho la tatizo fulani, kama vile ambavyo dadangu hapa amezungumza pia ni fresh. So hii hapa ilikuwa ni Kimbweta, namaliza namna hiyo. Usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. To shine, au sio? Twende namna hii, 1 2 3. Safi kabisa, vizuri kabisa.
Mtu wangu leo ni Lionel Messi. Lionel Messi ni mzaliwa wa Rosario, Argentina mwaka 1987 Juni 24. Lionel Messi kwenye career yake hadi sasa ana magoli 807 ambapo ndio mchezaji bora wa dunia hadi hivi sasa ambaye amechukua Ballon d'Or 7. Lionel Messi ametumikia timu club kama Barcelona, PSG na sasa hivi yupo Marekani Inter Miami. Lionel Messi ni mchezaji ambaye ananiinspire kwa sababu anapambana sana uwanjani na pia ana uchu wa kusaidia timu yake kupata matokeo kila ambapo anakuwa uwanjani. Lionel Messi ananiinspire pia mimi kupambana kwa sababu na mimi pia ni mchezaji, nipambane ili nifikie hata robo ya mafanikio yake ambayo ameyafikia. Huyo ndo mtu wangu Lionel Messi.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni Skonga kama kawaida, na kukumbusha kwamba Skonga ndio show namba 1 Afrika Mashariki ya elimu, hamasa, au sio, pamoja na vipaji. Mimi naamini umeweza kujifunza mambo mengi sana kutoka Sinza Tower Secondary School, au sio bwana? Wiki ijayo nitakuja pia katika shule yako wewe hapo. Nitakuja kwenye shule yako na wewe uweze kusisimka kama vile ambavyo Sinza Tower siku ya leo imesisimka. Mimi naitwa Kaka Mkuu Kevo, au sio bwana? Mpaka wiki ijayo tena. Sinza Tower, mimi nataka tusisimke kwa pamoja. Haya, 1 2 3, twende. Bye bye. Skonga kila Ijumaa saa 12:30 jioni.